Baadhi ya wanachama wa asasi za kiraia mjini Kisumu sasa wanataka mazungumzo zaidi kufanyika ili kutoa mwelekeo kuhusu mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Wakizungumza mjini Kisumu katika siku ya kuadhimisha siku ya makazi, kiongozi wa shirika la Grassroots Trust Lawrence Apio alisema hakuna cha kujivunia kuhusu makazi, huku akisema kuna haja ya serikali kuweka mikakati ya kudumu katika mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ikiwemo kubuni hazina maalum ya ujenzi wa nyumba hizo ili Wakenya waweze kujua ushuru wao wanaotozwa unawanufaisha. Hata hivyo, Apio alisema hakuna haja ya watu kufurushwa ili ardhi ipatikane wakati mradi huo bado uko na utata.
Unless people sit down, and the civil society, we are emphasizing, we are willing and we are writing to the government, we are the ministry, we are writing to the parliamentary committee, we are writing to the National Housing Corporation to ask them for a sit down and we share. We are not noisemakers. We want just to share. We want to open up, and they should open up so that we agree what is working, what is not working. So we are far from celebrating, because from affordable housing, the so-called affordable housing that are being done, to increased slum settlements. Because those who don't benefit there contribute to expansion of slums. The government should think of creating a bank, a housing bank, pure, to finance, where you and me can get a cheaper loan, for example, or get money to finance the affordable housing.
Wanafunzi katika shule za eneo la Thika, kaunti ya Kiambu.